Mungu katika huduma hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyetupatia uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kutanua mipaka ya kulisema neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Tunalisema neno lake kwa njia ya kawaida kama hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vile vile tunalisema neno lake hata kwa njia ya mtandao.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunayo TV yetu. Bwana asifiwe. Tunayo TV yetu YouTube ambayo ukitaka kutupata, kufuata mafundisho huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapatikana kwa TV RDK 14 kwa wale wenye simu kubwa kubwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukiingia mtandaoni utafungua kwenye YouTube account tunapatikana kwenye TV, jina linaitwa TV RDK 14. Ukibonyeza tu hiyo utatukuta. Pia kwenye Facebook unatupata kwa jina la Roho Mtakatifu Duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia kwenye Mdundo, akaunti Mdundo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapatikana kwa Roho Mtakatifu Duniani.
Amina.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kututanulia mipaka kulisema neno lake online na offline.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunashukuru kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo unapohitaji mafundisho inabidi nachukua simu yako unaingia huko. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ya leo ni siku njema Mungu ametupatia.
Amen.
Tujifunze neno lake. Nitaongea kwa ufupi alafu tutafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Amen. Tutajifunza kichwa cha somo inasema upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo upendo. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako hili. Angalia ninalisema sawa sawa na vile ulivyoniongoza nije kulisema. Asante Yesu, nimefika mahali hapa. Nisaidie kulisema. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kichwa cha somo ni upendo.
Amina.
Nao tusikiliza kwa njia ya mtandao, kwa njia ya TV, kwa njia ya redio. Leo tuna kichwa cha somo kinasema upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fungua kitabu chako, fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Kwenye kichwa cha somo unaweza ukaandika upendo au moyo wa upendo. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Mstari wa pili anasema, tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha mlima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote, Bwana Yesu asifiwe. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena Jitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Ni upendo huo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 anasema huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Mstari wa 8, upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo haupungui neno. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno ambayo Paulo kwa uweza wa Roho Mtakatifu aliyazungumza kwa ajili ya kujenga kanisa la Wakorintho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anatupatia maneno haya kutuzungumzisha ili atujenge kanisa la mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bila upendo hawezi ukasonga mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Bila upendo hawezi ukaendelea mbele. Bila upendo huwezi kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo Paulo alizungumza maneno ya namna hii ili kuwajenga watu wote wa kipindi cha kanisa la Wakorintho na hata sisi hapa mahali hapa. Ninapozungumzia kanisa, ninazungumzia kwa habari ya mtu, lakini tafsiri nyingine ni watu waliokubali kumpa Yesu maisha yao wakajikusanya kwa ajili ya Yesu. Ndiyo kanisa, sio yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapozungumza kwa habari ya upendo, na anasema upendo haujivuni, upendo haumdai mtu neno baya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Anatuzungumzisha siku ya leo kati napata taarifa ya kuja huku. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kati ananipa taarifa akanizungumzisha, ongea hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapotoa anatoa chakula ambacho kitakusaidia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vyema ukaelewa alafu ukatendea kazi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama ukinena kwa lugha, hata kama ukitabiri, hata kama ukifasiri, Bwana Yesu asifiwe. Sifundishi waje kufasiri, sifundishi waje kutabiri, sifundishi waje kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatufundisha katika haya yote lililo kubwa ni upendo. Katika haya yote lililo kuu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa bila upendo hatuwezi kusonga mbele katika utabiri wetu. Bila upendo hatuwezi kuendelea mbele katika kanisa. Bila upendo hauwezi ukasonga mbele. Bila upendo hauwezi ukasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Paulo akazungumza kwenye kanisa la Wakorintho ili wajifunze. Ukisoma nyuma huko anazungumza nao kwa habari ya karama, kwa habari ya Roho Mtakatifu. Alafu baadaye anawaambia yote kwa yote, upendo ndio kitu cha msingi. Ukisoma Wakorintho hiyo wa kwanza hiyo hiyo 13 anasema 13 mstari wa 13 anasema basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, Na katika hayo lililo kuu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ukinena kwa lugha kama una upendo ni sawa na shaba iliayo na upatu vumao. Anapozungumza upatu vumao, maana ndani hamna kitu, inavuma. Unanena kwa lugha kwa ajili pengine ya kufurahisha fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini ukinena kwa lugha na upendo ukiwepo ndani yako, basi unanena kitu chenye matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kitu chenye nguvu, kitu chenye uwezo wa kukusimamisha imara, kwa sababu upendo ndio Mungu. Biblia inasema Mungu ni pendo, na akaaye ndani ya upendo amekaa ndani ya Mungu. Ukikosa upendo, manake umetoka ndani ya Mungu. Na kama umetoka ndani ya Mungu, uwe na uhakika hata kama unanena kwa lugha, hauneni kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa, Biblia inatusisitiza kwa habari ya upendo. Ili tuendelee mbele lazima upendo. Ili tusonge mbele lazima upendo. Mioyo yetu iumbike upendo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo alizungumza kitu cha namna hii kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 34 anasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Nanyi, nitarudia, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amri mpya nawapa. Kwa hiyo Yesu aliongeza amri ya upendo kwenye Biblia. Zipo amri 10 tunazitambua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anazungumza, anasema hii ya 11 ni mpya nawapa, ya upendo. Kwa sababu unaweza ukafanya vitu vyote, lakini upendo ukikosekana hauwezi ukasonga mbele. Unaweza ukaenda kanisani, usipokuwepo upendo unakuwa unapoteza muda. Kwa hiyo ndio maana Yesu Kristo alizungumza kitu cha namna hii. Ndio maana Yesu Kristo alizungumza jambo la namna hii. Na ukisoma hiyo hiyo Yohana sura ya 15 mstari wa 12, anarudia kusema, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya upendo kuna matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya upendo tulikombolewa. Kwa sababu ya upendo tumetoka kwenye hukumu ambayo ilitakiwa itupate. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na ukiwa na upendo manake upo ndani ya Kristo Yesu. Ukisema unampenda Yesu, yakubidi uwapende na wanaokuzunguka. Sababu Biblia inazungumza inasema, utasemaje unampenda Mungu wakati unamchukia jirani yako? Anapozungumza upendo, anazungumza kwa habari ya sisi tuliookoka tupendane sisi kwa sisi, alafu ndipo tumpende Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni lazima tusimame sawa sawa, tusimamie neno ambalo Mungu anatupatia, tusimamie kitu ambacho Mungu anatupatia ili tusikwame, kwa sababu anataka wote tuingie kwenye zile mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Na upendo usipokuwepo ndani ya mtu, chuki utawala. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Upendo ukikosekana ndani ya mtu, hasira utawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatuzungumzisha kwamba upendo ni lazima ndani ya kanisa ili tuweze kusonga kwa weledi wote, tuweze kusonga tukiwa na uweza wa Roho Mtakatifu, kwa sababu upendo usipokuwepo, Roho Mtakatifu anaondoka kwetu. Upendo usipokuwepo, nguvu za Bwana zinapungua. Bwana Yesu asifiwe.
Upendo usipokuwepo, nguvu za Roho Mtakatifu zinapungua. Unaweza ukajiuliza, kwa nini mimi siku hizi siombi kama zamani? Bwana Yesu asifiwe. Shuka si kama zamani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo Yesu Kristo ananipa kitu hichi nizungumze kwa ajili ya kanisa la mahali hapa, kwamba kitu msingi ili tusonge mbele, upendo ni muhimu. Upendo ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa sababu ukikosa upendo, nimezungumza, hakuna kitu kinaweza kusonga.
Kabisa, kabisa.
Kama mama hapa akimchukia mfano, Bwana Yesu asifiwe, hakutakuwa na kitu cha kusonga. Lakini upendo ukitawala kwa hao wawili, uwe na uhakika watasonga mbele na watafanya makuu, watamshinda shetani, watamwangusha shetani. Lakini upendo ukikosekana, shetani atatuangusha, shetani atatuweza, shetani ataturudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anatoa kitu cha namna hii. Na nimezungumza kwamba Mungu anapotoa kitu, uwe na uhakika anatoa chakula kinachotuwezesha kusonga nacho. Jina la Bwana libarikiwe. Upendo. Upendo. Anazungumza kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 16 anasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie. Anasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akaaye katika upendo amekaa ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitoka ndani ya upendo, umetoka ndani ya Mungu. Watu hawajasikia nasema. Ukitoka ndani ya upendo, umetoka ndani ya Mungu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta uwepo wa Mungu unapotea kwako. Unaweza ukajikuta Roho Mtakatifu anakuacha kwa sababu uliruhusu chuki kutawala ndani yako. Uliruhusu ghadhabu kutawala ndani yako. Uliruhusu chuki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ambaye ilikuwa na uwezo wa kusameheka, ila wewe ukaiweka moyoni. Kwa hiyo Mungu anatuzungumzisha, Bwana Yesu asifiwe, kwa habari ya upendo, ili tuelewe, ili tujue kanisa, ili tujue, tusonge mbele. Tusonge mbele. Kwa sababu kwenye hizi nyakati kitu kimojawapo ambacho shetani hutumia kurudisha nyuma watu waliokoka ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye Mathayo anazungumza, anasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatupa neno ili upendo usipoe, tusitoke ndani yake, tuzidi kukaa ndani yake, na tuzidi kumpinga shetani, tuzidi kumshinda ibilisi, tuzidi kumwangusha, ili mbinguni tukaingie. Bwana Yesu asifiwe. Ili mbinguni tukaende. Yesu apewe sifa. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Nitasoma kwa kipengele cha kwanza. Lakini tunda la Roho ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chanzo cha upendo ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Chanzo cha upendo ni Roho wa Mungu.
Amina.
Roho Mtakatifu.
Akikosekana ndani ya kanisa, basi tunda la upendo halitokuwepo.
Amen.
Na tunda la upendo lisipokuwepo, hatuwezi tukasonga mbele.
Amina.
Kwa hiyo ni lazima tumtake Roho Mtakatifu kwa kasi sana.
Amen.
Tumtake Roho Mtakatifu kwa kiwango cha juu, ili upendo uwepo kwetu, ili tunda la upendo liachiliwe ndani yetu, tuweze kusonga mbele, tuweze kuendelea mbele.
Amina. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama una Roho Mtakatifu, uwe na uhakika ni ngumu sana upendo kuwepo ndani yako.
Amina.
Kama Roho wa Mungu hayupo ndani yako, uwe na uhakika upendo hautokuwepo ndani yako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo akiingia ndani ya moyo wako na kukaa ndani ya moyo wako, ukampa nafasi, anaachilia upendo. Na akiachilia upendo, maana yake kusonga mbele kutakuwepo.
Amen.
Akiachilia upendo, maana yake kubomoka hakutakuwepo. Kurudi nyuma hakutakuwepo. Kusonga mbele kutakuwepo. Kuendelea mbele kutakuwepo. Kanisa litasimama imara. Shetani tutampinga, adui tutamwangusha, na mbinguni tutaingia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo chanzo cha upendo ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Kama ulikuwa hauna Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu alitoka ndani yako, haijalishi kwa kujua au kutokujua, lakini wewe mwenyewe unaona kwa sasa mbona uwepo si kama zamani. Bwana Yesu asifiwe. Yakubidi urudi kwa toba. Bwana Yesu asifiwe. Uombe toba kwa Mungu ili aruhusu Roho wake Mtakatifu aingie tena ndani yako, aachilie upendo.
Amen.
Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ili amani iwepo, ni lazima upendo uwepo.
Amen.
Ili imani iwepo, ni lazima upendo uwepo.
Amina.
Ili furaha itawale, ni lazima upendo uwepo.
Amen. Amen.
Ili chuki isiwepo, ni lazima upendo uwepo.
Amen.
Na ili upendo uwepo, lazima Roho Mtakatifu awepo.
Amen.
Lazima Roho Mtakatifu awepo.
Amen.
Lazima nguvu zake ziwepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu muhimu ili kutoka kwenye hii dhambi ya kukosa upendo ni toba.
Ndio.
Anazungumza kwenye Ufunuo, anasema angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu. Yesu Kristo anatukumbusha kwamba upendo ulikosekana, basi ni vyema tutubu, kwa sababu Yesu anatupenda, Yesu anatujali, hataki tupotee.
Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo ni vyema kutubu ndani ya mioyo yetu, ni vyema kumwambia Roho Mtakatifu, ingia ndani yetu.
Amina. Amen.
Roho Mtakatifu, tawala mioyo yetu.
Amina.
Roho Mtakatifu, miliki mioyo yetu. Ilijawa na chuki, e Bwana ondoa chuki. Ilijawa na hasira, e Bwana ondoa hasira. Ilijawa na manung'uniko, e Bwana ondoa hayo.
Amina. Amina.
Achilia upendo wako, achilia upendo wako, achilia upendo wako. Ngoja niseme, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasara ambazo hutokea kwa wale au kwa mtu aliyekosa upendo ndani ya moyo. Hasara ambazo hutokea kwa mtu aliyekosa upendo ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa kumpenda, kupendana sisi na upendo wa kumpenda Mungu, kuna hasara gani? Namba moja, uhusiano baina ya mtu na Mungu huvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano baina ya mtu Na Mungu huvunjika pale mtu anapokosa upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 16, Yohana 4:16 anasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akaaye katika Mungu hukaa ndani yake. Nitarudia. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akaaye katika upendo hukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu akikosa upendo, uhusiano unavunjika baina ya wewe mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baina ya mwanadamu na Mungu, uhusiano unavunjika. Yesu asifiwe. Kwa sababu anazungumza, anasema anayekaa ndani ya upendo ndiye amekaa ndani ya Mungu.
Amen. Amina.
Na ndio maana tukasoma kwenye Wakorintho, anasema hata kama ukinena kwa lugha, hata kama ukifanya mambo yote mema, lakini kama huna upendo ni sawa na shaba iliayo na upate uvumao.
Amen.
Kwa hiyo ukikosa upendo, manake umetoka ndani ya Mungu. Na kama umetoka ndani ya Mungu, uwe na uhakika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe na uhakika Mungu au Roho Mtakatifu ametoka ndani yako. Sasa cha kufanya ni kumtaka Roho Mtakatifu aingie ndani ya mioyo yetu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Atakapoingia ndani ya mioyo yetu kwa toba, aachilie upendo. Akiachilia upendo, tuweze kusonga mbele.
Amen.
Uhusiano wetu na Mungu urudi tena.
Amen.
Uhusiano wetu na Mungu urejee tena.
Amen.
Mshikamano wetu na Mungu urejee tena. Kwa sababu Mungu akikaa pembeni, uwe na uhakika shetani anaingilia kati.
Amen. Amen.
Mungu akikaa pembeni, uwe na uhakika shetani anapata nafasi. Sasa hivi tusimpe shetani nafasi, ni lazima tumuite Roho Mtakatifu ashuke kwa kiwango cha juu. Ni lazima tusimame kwenye toba ili Yesu Kristo aturehemu, ili Yesu Kristo atusamehe, ili tuweze kurudishiwa upendo, ili tunda la upendo liweze kuwepo ndani yetu, kusonga mbele kuwepo.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 12 anasema, Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 12 anasema, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu aliagiza kitu cha namna hii, au Yesu Kristo aliagiza kitu cha namna hii kwa sababu alijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alijua, au kwa namna nyingine Yesu alikuwa anataka watu wamtafute Roho Mtakatifu. Ndio maana anazungumza, anasema amri yangu nawapa, mpendane.
Amen.
Na upendo unatoka kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo amri aliyotupa Yesu Kristo sisi wanadamu tumtafute Roho Mtakatifu ili aachilie upendo ndani yetu, ili aachilie upendo ndani ya mioyo yetu, ili tuweze kusonga mbele.
Amen. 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 Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nini kinatokea? Mahusiano yakivunjika ya mtu na Mungu kwa ajili ya kukosa upendo, nini kinatokea? Anasema utakufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usipokuwa na upendo unakufa kiroho. Unaona kiroho chako kimepungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitapungua na zaidi ya kupungua, mwisho kitakufa. Lakini Mungu anatoa neno hili, Mungu anatoa tamko hili ili kusudi Roho Mtakatifu aliyeshuka ndani yetu aongezeke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu ambaye alitaka kuondoka ndani yetu arudi kwa upya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na ukifa kiroho, Bwana Yesu asifiwe. Ukifa kiroho, maana yake utakufa na kimwili pia.
Upendo usipokuwepo, unaweza usife kimwili kwa namna unayojua, ila unaona uchumi wako unasumbua kwa sababu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mali zako haziendi sawasawa kwa sababu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu Mungu anatuzungumzisha siku ya leo, toba, kutubu, kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwepo wake urudi kwa upya, kutubu. Ili uwepo wake uzidi kuwepo, kutubu. Ili uwepo wake uzidi kutawala ndani ya mioyo yetu mpaka mwisho, kutubu.
Amen.
Kuingia kwa toba ndani ya Yesu, kumwambia Yesu tumekosea, haijalishi tulifanya kwa kujua au kuto kujua.
Amina.
Yesu turehemu.
Amina.
Tusimame. Tusimame. Inua mikono yako namna hii, alafu nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako kwa moyo wa toba, kwa moyo wa toba. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, nimekutenda dhambi, wewe peke yako, wewe peke yako. Ninakusihi, ninakusihi unisamehe, anza upya nami. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, ruhusu tunda la upendo litawale ndani yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunirehemu, asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kunisamehe. Nenda mbele za Mungu kwa ufupi. Bwana Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watu wako Mfalme, asante kwa ajili Bwana, nimelinena neno lako sawa sawa na vile ulivyoniagiza. Ya Yesu tunahitimisha saa hii. Ya Yesu, watu wako wape kuimarika, shetani asiwarudishe nyuma, shetani asiwaweze. Yesu tutunze jemedari. Yesu wahudumie maskini katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Tumefika mwisho wa somo letu, lakini kabla sijahitimisha, natamani nirudie tena kusema kitu hichi. Bwana Yesu asifiwe, kwamba kama nayo simu kubwa kubwa, Bwana Yesu asifiwe, unaweza ukaingia kwenye akaunti ya YouTube, akaunti yetu ya YouTube, katupata kwa jina la TV, naanza na TV RDK 14. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye Facebook unatupata kwenye Roho Mtakatifu Duniani, na kwenye Mdundo unatupata kwa jina la Roho Mtakatifu Duniani. Mungu awabariki sana. Nimkaribishe mchungaji. Karibu.